Na familia moja katika kijiji cha Kiangala, eneo bunge la Kilome, kaunti ya Makueni, inatafuta haki kufuatia madai kwamba mwanao wa darasa la nane katika shule ya msingi ya Kwamwingio alishambuliwa na mwalimu na kujeruhiwa vibaya. Familia ya mwanafunzi huyo inashutumu viongozi wa shule hiyo kwa madai ya kupuuza malalamiko yao licha ya uzito wa tukio hilo. Viongozi wa eneo hilo wamelaani vikali kisa hicho, wakitaka Wizara ya Elimu na maafisa wa usalama kuingilia kati mara moja ili kuhakikisha haki inatendeka na haki za wanafunzi zinalindwa.
Kuanga Tuesday nilipigangwa na mwalimu. Tulikuwanga tumeandika vitu za mpira na sasa venye ili kuna kijana mwingine alikuanga nayo, alikuwa ameweka katikati ya kitabu. Sasa venye ilianguka nikamchukulia. Mwalimu akaniambia niende nikamwone after that lesson. Venye nilienda kumwona, yeye akanipiga na akaniambia niende nikachote maji.
Kama labda mtoto amekosea makosa ambayo ni kubwa kidogo, kuna criminal act ambayo polisi pia anaweza kuchukulia mtoto sheria. Na nataka kuambia pia wanafunzi, discipline is the key to success. Huwezi kuendelea ukiwa katika nchi ya Kenya kama una tabia. Kwa hivyo na wahimiza wanafunzi wetu wawe na tabia njema na wasidharau walimu.
Mtoto pia ako na haki na ufai kuni threaten ukiniambia nisipeleke kesi mbele. So the way you are going to handle it ndivyo nitaichukulia. Ukihandle vibaya, well and good, I'll just go forward, niende mbele pale kwa serikali sasa wanitetee mimi, kwa sababu unaona ni kama I'm nobody, hutaki kunichukulia nini.